Hello my beautiful people, karibuni Idazara. Ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.
Mtazamaji wa News Updates Media, mambo ni aje, mambo ni vipi? Hope you are doing good. Binafsi niko fresh kabisa. It's your boy Gadwise, ni Hustle kivutio na karibu sana kwenye exclusive interview. Na leo kidogo tupo kitofauti. Of course tumezoea kupiga story na wasanii wa Bongo Flava ambao wamekuwa wakifanya muziki, lakini leo tupo na aina nyingine kabisa muziki ambao hukuwahi kuiona before kutokea hapa News Update Media. Nipo na msanii ambaye anafanya muziki wa asili ambao una asili muziki tuseme kama muziki wa asili ambao una lugha ya Kijaluo, ushanifahamu vizuri, na jina lake anaitwa Okoa Mayienga. So tupo naye hapa, naweza kupiga naye story mbili tatu. Ni aje mzee?
Safi safi, poa kabisa,
Kama kawa. Bana, karibu sana.
asante.
Nilivyosikia jina Okoa Mayienga nikaanza kujiuliza kwamba afu pia ni unafanya muziki wa Kijaluo, kwa asili Wajaluo wametokea Mara, si ndio?
Ndio.
Na huwa kuna possibility kwamba inawezekana kuna Mjaluo wa Kitanzania na Mjaluo wa Kikenya. Hem, tuambie asili yako ni mtu wapi?
Mimi ni Mtanzania asili.
Halisi kabisa. Okay, na amini ili jina lako ni jina lako halisi kabisa au ni jina la muziki tu?
Hii ni jina la mziki.
Jina lako halisi unaitwa nani?
Jina la mziki ya asili inaitwa Frederick Omos Akumu.
So hiyo Okoa inakuwa unataka kutuambia nini?
Hiyo Okoa nilitengeneza jina la business. Hiyo ni jina la ya kazi.
Kazi. Hamna kitu ambacho inamaanisha labda?
Ina maana nyingi, maana ya Okoa.
Tupe moja tu.
Nafikiri maana ya Okoa nyinyi wengi wanajua mtu kuokolewa au kitu, lakini jina la Mayienga kuna sisi kule kikwetu kuna mwezi fulani ikifika, kuna kaupepo inapitaga kutoka huku juu kuelekea ziwani, inaitwa Mayienga, kama tetemeko ya ardhi.
Yeah.
Ndio maana ya Mayienga.
Kwa hiyo ulikuwa unaokoa ule upepo.
Yani ndio maana nikajiita Okoa Mayienga.
Bana, fresh sana. Hem, niambie kidogo historia ya muziki wako. Umeanza game yako tangu mwaka gani?
Muziki nimeanza kitambo kidogo. Sasa hivi nina miaka 8 tangu nimeanza muziki.
Una album ngapi ambazo umeshawahi kuzitengeneza mpaka sasa?
Sasa hivi nina album kama nina nyimbo kama 25 ambao nimeshazitoa, ambao ziko hewani. Zingine ziko mtandaoni, zingine sijaziweka. Ambao nilitoa mwanzoni kabisa sijaziweka.
Umetoka pia tunaambiwa kwamba haukuwa Mwanza na haukuwa kabisa Tanzania.
Ni kweli mimi natembea sana sana, album zangu nyingi narekodia Kenya, na muziki ujuzi hii nimetolea kupitia Kenya kwa jinsi hivyo wale wanafanya, na asili hata mfumo ambao tunatumia mfumo ya Kikenya.
Okay. Mimi nilishakuja mara moja nikashuhudia performance yako, ilikuwa kwenye club moja hivi mitaa ya Buzuruga pale. Kitu ambacho mimi nilikuwa surprise ni kuona kwamba kumbe kuna uwezekano mtu akatengeneza kama live performance katika muziki wa asili wa Kijaluo. Hii kitu ndo umeitoa Kenya?
Amna hiyo nimetoa huko huko kwa sababu jinsi hivyo wao wanafanya, na sisi Wajaluo wengi tunafanya live band.
So tuzungumzie hapo kwenye live band. Unasikiliza muziki wa Bongo Flava?
Nasikiliza.
Saizi kuna kitu ambacho kina trend sana. Kuna producer muziki anaitwa Master J. Aliulizwa kwamba mimi najua utakuwa unamfahamu BN kutokea Kenya.
Namfahamu.
Yes. Watu tunajua kwamba BN ni mtu noma kabisa kwenye stage kwa uwezo wake wa kuimba live. Unajua vile. Sasa kulikuwa kuna competition kwamba hivi kati ya Tanzania na Kenya nani ni mtu noma kwenye kuimba live? Tayari Kenya wana mtu kama BN na amekuja mara kibao ameua kwenye show zake. Lakini kwa Tanzania tukawa tunasema maybe Alikiba ana uwezo wa kumcompete BN. Lakini Master J kasema kwamba Alikiba ni mbana pua na sio mwimbaji kama Bien. Tuanzie hapo, comment yako ni nini kama unasikiliza pia muziki wa Bongo Flava?
Mimi namkubali sana Alikiba. Hata katika kuperform namkubali sana.
Kwa hiyo Master J kazingua.
Amezingua.
Okay, msanii mzuri ambaye anataka kuwa na uwezo mzuri wa kuimba kwenye live band anatakiwa kuwa na sifa gani?
Cha kwanza lazima awe na pumzi ya kuimba. Kwa sababu kuimba ni pumzi. Unaweza ukaanza mziki saa 12 mpaka saa 11 asubuhi.
Bwana bwana. Na unapataje pumzi? Unafanya mazoezi gani?
Mimi hichi ni kipaji. Nikisimama pale ni kama kazi yangu. Nimepewa shamba nilime. Na takiwa nilime labda matuta 10. Inabidi matuta 10 yaishe.
So mbali na kuimba tu, una uwezo wa kupiga chombo kingine cha muziki labda kama kinanda, gita? Maana pia niliona kuna nyenzo nyingi sana za muziki.
Mimi ni tofauti na kuimba napiga drum.
Drum tu?
Drum napiga, kinanda pia napiga.
Ulianza wewe mwenyewe binafsi kuanzisha paka bendi yako ama kuna kasafari kidogo unaweza ukatuhadithia jinsi ilivyokuwa?
Ina kachangamoto kidogo. Muziki ya band ina changamoto. Nilianza mimi kwa sababu ni kipaji ambayo nilikuwa nayo, nikakaa chini nikaona nianze. Ila sikuanza mimi mwenyewe binafsi, nitoka kwa watu wengine ndio nikaanza.
Kwa nini production yako unafanyia Kenya?
Kwa sababu naifanyia Kenya, kwa sababu aina ya muziki ambayo tunafanya Wajaluo asili, huku wataalamu wa vinanda unakuta wapo ile muondoko, ile unakuta wengi wa producer wa huku hawajijulia muondoko ya Kijaluo. Sasa ndio maana tunaenda kule. Ila kwa sasa hivi tunataka hiyo muondoko itokee humu humu nchini. Ndio maana tunatengeneza vijana kwa ajili kutengeneza na sisi tuwe na branch wa humu humu, sio kutoka nje tena.
Gharama za kurekodia Kenya na Tanzania zipoje?
Gharama kule iko juu sana, kwa sababu muziki ya kule iko quality ambayo ikitoka imetoka. Gharama kule nyimbo moja, kama nyimbo moja tunatolea 250,000. Nyimbo moja. Hiyo ni audio. Bado gharama zingine za malazi. Sasa unakuta nyimbo moja unaweza ukatumia kama 350,000.
Okay. Kwenye mziki wa mziki wa Bongo Flava tunaweza kuona hatua za msanii. Kwa mfano, anarekodi wimbo, ukihit utapigwa kwenye radio, watu watamfahamu, atapata shows, unajua zile. Nyinyi katika mziki wa asili, bahati mbaya kabisa hakuna vyombo vingi vya habari ambavyo vinasupport mziki wenu. Hela yenu inarudije?
Yaani sisi ndio hivyo tunafanya mziki, unatoa mziki ili ikamate upate show. Ikikamata umepata show ndio utaanza kupata hela. Tunaishi kigumu hivyo.
Na show zako unachaji shilingi ngapi?
Show kwa sasa hivi, mi show sasa hivi nafanyia 1,000,000 mpaka 800,000. Inategemea naenda kufanyia wapi, kwa sababu bendi imekuwa tayari.
Una watu wangapi nyuma?
Nina watu 11.
Okay. Safi. So hiyo amini milioni mpaka 800,000 ni kwa usiku mmoja ama kwa sababu inawezekana labda unapiga siku mbili, siku, yani hiyo inakaaje?
Hiyo ni siku moja. Hiyo ni siku moja.
Okay. Safi. So katika mziki wa asili ukiachana na lugha, kitu gani ambacho unakizingatia katika uandishi wako? Kwa sababu unajua mziki wa asili ulivyo umejibana. Kama unaandika wimbo wa Kijaluo maana yake ni kwa ajili ya Wajaluo tu. Ni tofauti na mziki ambao labda unatumia Kiswahili, unaweza ukaandikia mtu yoyote. Sasa unavyokuwa unaandika katika uandishi wako, unazingatia sana jamii kinachoendelea ama unazingatia sana Wajaluo?
Mimi kama mimi naangatia sana jamii, kwa sababu nyimbo zangu nyingi na target jamii ambapo tunaishi maisha, kufundisha, japo watu hawaisikii lugha hiyo. Natamani sana sisi wa Afrika tungesikia hiyo lugha, lakini naongelea sana jamii.
Na Nani ambaye alikuinspire kuingia kwenye mziki wa amini wa asili na usione kabisa mziki mwingine wowote wa kufanya?
Mimi kutoka shule kipindi nimesomea Kenya.
Okay.
Nimesoma mpaka darasa la 7 nikamaliza nikarudi huku nyumbani. Sasa muziki nimeanzia shule. Mimi muziki ya Kijaluo nilianzia shule nikiwa primary. Sasa nilipotoka huko shule karudi nyumbani nilienda nayo hiyo hiyo muziki. Sikuingia kwenye muziki nyingine kwa sababu nilianza ile ile ya asili kuanzia shule.
So hakuna kitu kingine ambacho nakifanya nyuma tofauti na mziki, ni mziki tu.
Hapana, mimi kabla muziki mimi ni fundi wa magari, natengeneza magari. Tena ufundi nimesomea hapa hapa Mwanza Pamba Quick.
Okay.
Na hata hiyo jina la Okoa nilipatia kwenye ufundi huko huko.
Okay. Changamoto gani ambayo unahisi inaweza kuwa inarudisha sana nyuma mziki wenu?
Changamoto ni support. Changamoto iko, support iko kwenye muziki ya asili. Sana sana Tanzania yetu hii, changamoto hivyo. Wasanii wa asili wako wazuri sana, ila hawezi kwenda kwa sababu hata media hawaendi. Sasa ni vigumu sana kwenda nje ya nchi. Sasa mimi niliamua, nilikuwa nafanya muziki kutokana na malengo. Na mimi siku moja humu kwenye nchi yetu hii nije nitoke kama watu kwenye nchi zingine wanaenda nje ya nchi kwa ajili ya kufanya utamaduni ya nyimbo za asili. Ndio lengo langu kuu.
Hapo kwenye wasanii, swala la kutokwenda media, hampromote mziki wenu, unajua zile hamlipii matangazo ili watu waweze kupromote. Unadhani kwamba ni kwa sababu wasanii wengi wanafanya mziki kwa mazoea kwamba bana mimi naimba tu nitaitwa labda kwenda sehemu fulani sehemu fulani, nini hawana ndoto kubwa au shida nini? Kwa nini hampromote vitu vyenu na unatengeneza mziki kwa gharama kubwa na una watu ambao wanakutegemea, inabidi upambanie kitu chako kiende. Kwa nini wasanii wengi mmestaki hapa hampromote mziki wenu?
Mimi jibu ambalo nilipata, ndio maana nilihama nikapiga live. Kwa sababu japo ukija kwenye bendi yangu usikii lugha, but utaenjoy vitu vingi sana pale ambao utaenjoy. Itakushawishi kila siku utakuwa unakuja. Sio kusikia naimba nini, bali kuna vitu vingi ambayo itakufurahisha ambayo utakuja kuziona.
Okay.
Utamaduni hiyo.
Kanda Ziwa tumewahi kupata bahati ya kuwa na msanii wa nyimbo za asili mkubwa sana ambaye alifanya vizuri sana akaenda mpaka kimataifa. Hapa namzungumzia Saida Karoli. Alifanya vizuri sana na lugha yake ya Kihaya. Lakini mpaka leo unajua hajatokea mtu mwingine ambaye ameibuka na ukubwa ule akafanya matamasha mpaka nje ya taifa kwa ukubwa ule. Inawezekana kuna watu wanaenda lakini katika udogo kwa ule ukubwa wa Saida Karoli. Nini tatizo? Yaani kwa jinsi umekaa miaka 8 kwenye game, unadhani wasanii wengi shida ni nini?
Shida ni promoter. Yaani wasanii wengi wanatumia nguvu yao wao wenyewe. Sasa wanashindwa kufika kwenye media. Saida, kumbukumbu yangu mimi, nafikiri alikuwa na promoter ambaye alikuwa anampromote, amemkamata muziki. Alafu asili ambayo Saida alikuwa anafanya muziki aina yake, alikuwa anapiga kama live. Ukiona ngoma zake nyingi utakuta ngoma ziko pale zimepagwa. Sasa ile ilikuwa inamfanya afike mpaka nje ya nchi. Ile ndio tamaduni anatoka, kwa sababu kitu cha live watu wanaipenda. Huwa wengi wanaipenda kitu cha live ambao unaifanya hapo hapo watu wanaiona. Nafikiri hiyo ndio limuongezea nguvu pia na kwenda hata nje ya nchi na kujulikana sana Afrika.
Mi bana na tatizo moja la mziki wa asili. Sio Kijaluo tu, mziki, yani miziki mingi ya Wakisukuma au kabila lolote. Inawezekana kweli audio ni nzuri, umesikiliza vizuri, lakini video zenu wazee, yani video zenu mnazifanya kuwa simple sana. Yani unakuta tu labda ni katika uwanja kuna madancers wanacheza. Ndio watu wanaweza kapenda kuangalia dancers wanavyocheza, lakini lazima uongezeke ubunifu, mtafute madirectors ambao wanaweza kaongeza vitu kidogo. Nataka nije hapo kwamba nyinyi focus yenu ni kusikilizika vizuri kuliko kuonekana katika TV, ama kwa nini yani video zenu ni za kawaida sana?
Kwa sababu video inakuwa kawaida kwa sababu mapato. Unakuta mtu anatamani sana aonekane labda kama Diamond, Aonekane kama labda kama Alikiba, lakini sasa fedha hairuhusu kuonekana. Atanunua vazi 3,000, atachukua video, lakini Diamond nguo ambayo amevaa ni hela nyingi. Sasa changamoto ndio hiyo. Unakuta mapato, yani pesa inaingia kidogo.
Kilio cha wasanii wengi wanakwambia kwamba hamna mapromota wenye hela. Unajua zile. Yaani mapromota wengi unaweza kuwa kuna watu wana hela lakini hawaamini katika mziki wa asili. Yaani unaona kama vile hii biashara sidhani kama italipa. Unadhani kwa nini mapromota wengi wanaona kama huu mziki wa asili kidogo sio biashara nzuri?
Yani kwa sababu lugha, ila mziki asili ni biashara, watu wakiwekeza kwenye mziki asili. Kwa sababu nakumbuka hata enzi za Tivol. Tivol amesaidia sana wasanii, na tangu Tivol ameacha miziki, wasanii wengi wamepotea kwa sababu yeye aliwekeza. Ndio maana anachukua msanii, anakaa naye, anampeleka kwenye media, anampromote, msanii anajulikana. Sasa kupata mtu kama hiyo mpaka ujulie hiyo biashara. Kama hujui biashara hiyo uweze ukaingilia. Sasa yule alikuwa ameshasomea hiyo biashara ya muziki. Alijua nikichukua huyu nikimtengeneza hivi nitapata pesa.
Kuna changamoto hapo umehitaji ya lugha kwamba ukitengeneza mziki wa asili kama unaimba Kijaluo maana yake umetarget wa Jaluo tu. Unajua zile. Sasa muone kama kuna haja, kuna kipindi kwenye Bongo Flava hata saizi wasanii wako wanachanganya Kiswahili na Kiingereza kidogo, ili akiona kwamba nikienda kimataifa nikiperform huenda asielewe neno la kwanza lakini atashika neno la pili. Hamuoni kama kuna haja sasa ya kutafuta labda maneno fulani ya Kiswahili muyaingize mle ndani ili hata kama mtu ni Mkuria, Mjita, so Mjaluo anaweza akaelewa?
Ni kweli sasa hivi muziki ya sasa hivi imeelimika kidogo. Hata mimi muziki yangu ambao natengeneza sasa hivi kuna Kiswahili ndani yake, naimba Kijaluo ili mtu mbele kule aelewe, kumbe anasema hivi, anaelewa zaidi.
Kwa hiyo sema changanya lugha ya Kiswahili na
Nachanganya lugha ya Kiswahili na Kijaluo.
bana. Safi, sisi tumefurahi sana kupiga story na wewe, lakini najua sasa hizi utakuwa labda kuna kitu unakipika, labda unaandaa, kitu gani ambacho kinakuja kutoka kwako? Ni ngoma, ni album ama ni kitu gani?
Ni album, kuna album nategemea kuachia karibuni. Kuna ngoma na nimeshaandaa ila tayari iko mbioni kutoka.
Okay.
Na ndiyo ngoma ambayo nategemea katika maisha yangu. Ije niweke pazuri. Yaani naamini sana hiyo ngoma. Na yani ndio nategemea hiyo ngoma ambayo nataka niachie.
Kwa nini? Kuna nini mle ndani? Umeimba nini pako unasema sasa hii ndo tunaondoka nayo?
Yaani nimeenda tu na jamii.
Okay.
Nimekaa chini nikatengeneza kitu ambayo inaendana na jamii, nikaona hii nikipelekea jamii, kwa sababu hizi vitu ambavyo tunaimba inatokea kwa jamii na kufundisha jamii, watu wataipokea, naamini tu.
So inatoka lini?
Nafikiri baada ya mwezi mmoja itakuwa imetoka.
Ni album umesema.
Ni album.
Ina nyimbo ngapi?
Itakuwa kama na nyimbo 5.
Okay. Kwa hiyo ndo album ya maisha. Unaweza kutuambia kidogo jina labda utahitaji?
Nitasema kwa sababu sijaachia bado. Siwezi nikasema jina ya nyimbo. Unaweza ukasema mwingine akasikia akatengeneza, hujaachia.
Na umeimba mwenyewe ama kuna ngoma ambazo umeshirikisha baadhi ya watu?
Hamna ngoma ambayo nimeshirikisha. Ni mimi mwenyewe ndio nimeimba.
Na production ni Kenya kama kawaida.
Ndio nafanyia Kenya. Ila sasa hivi nimefungua ka studio kangu ila bado haijakaa vizuri. Ipo Ramadi, inaitwa Umoja Studio.
Okay.
Ina maana pale ngoma za kawaida nazitolea pale pale. Pale pale ndio nazitolea. Ila ngoma ambayo naona hii uwezo hii siwezi, naipeleka kule.
Kwa hiyo wewe pia unaweza ukazalisha muziki, ukaproduce.
Nazalisha muziki. Hata sasa hivi kuna muziki ambayo tumezalisha na tayari iko YouTube.
Bana noma, anaitwa Okoa ambaye ana plani za kuachia hii album yake, anakuambia inakuja saizi yenye ngoma 5, ndo album ya maisha, ushanifahamu vizuri. Kwa hiyo wewe kaa mkao wa kula, baada ya kama mwezi hivi atakuja kuachia, na inabidi tusubiri tuone kuna kitu gani, maana ameongea kwa confidence na anasema kabisa kwamba safari ya kwenda Kenya haikuwa kinyonge. So cha mwisho ambacho unaweza kuongea na watu ambao wanakutazama kupitia News Update Media.
Kwa watu, kitu ambacho naweza nikasema kwa watu ni kupeana tu support.
Tuendelee, mziki ya Afrika iende juu, na sisi wa Tanzania tujulikane, sio eti kwa sababu unapiga nyimbo za asili mtu akanitenga huyu anaimba Kijaluo. Amna, tupeni support. Ukitupa support mwingine kama mimi ambao nafanya muziki ya live band. Live band inabeba watu wengi. Hailishi wewe ni kabila gani. Unaweza ukajua kupiga hata drum, wewe ni Msukuma, unakaribishwa, unakuja tu unapiga, tayari umeshapata ajira. Sasa tupeni tu support, tuende juu, tuzidi kuendelea na kufundisha jamii.
Swali la mwisho, hivi kwa hapa kanda ya Ziwa Wasukuma hawapi changamoto tena kwa kama hapa Mwanza? Maana wao kwa wapo wengi kidogo.
Sisi aina ya muziki yetu Wasukuma waweze katupa changamoto kwa sababu aina ya muondoko ambao tunapiga sisi ni tofauti na wao. Yani wao hata tuwe nao hamna changamoto yoyote, na maana ladha iko tofauti.
Kwa hata mkienda kwenye show unaona kwamba utaua kuliko Wasukuma.
Lazima ni uwe kwa sababu wao, mimi naimba live, wao wanaweka CD. Sasa ni vitu viwili tofauti. Kwa mtu ambaye anafahamu muziki, mimi nitatoka na point nyingi.
Bana, msanii gani wa Kisukuma ambaye kidogo anakukosha ukiwa unamsikiliza?
Mimi kuna msanii ambao natamani labda nikute naye wa Kisukuma tufanye collab, ambao namkubali kwa sasa hivi ni Kisima, kwa sababu aina ya uimbaji wa Kisima ni kama ya Kijaluo, wanapiga sana rumba.
Kisima. Okay.
Namkubali sana Kisima.
Unatamani kukutana naye?
Natamani sana siku moja nikutane na Kisima, labda tufanye collab, aimbe Kisukuma mimi niimbe Kijaluo.
Bana, noma sana. Okoa anasema kwamba mtu ambaye anatamani kufanya naye kazi ni Kisima, na kulingana tu na mapigo ama aina ya muziki ambao yeye amekuwa akifanya. Big time kwa kuwa umenifuatilia toka mwanzo mpaka mwisho wa hii hapa interview. Hapa ni News Update Media, mimi naitwa Good Eyes, ni Hustle ukivutiwa. Shout to my main dice TZA behind the camera, hakikisha kwamba naonekana vizuri kabisa. Kwa hiyo kila kitu kinakaa fresh, kinakaa good kabisa. After one month Okoa anakuja na album moja kali na ya noma kabisa katika maisha yake. Kwa hiyo stick around kwa sababu vitu vizuri vinakuja. For now sina la ziada, I'm out.